Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Watumishi wenye umeme wangapi hapa waliofungiwa? Mikono juu.
Kituo cha afya ni nyumba ya daktari tu.
Nyumba ya daktari tu. Mwingine nani aliyeunganishiwa? Hamna. Lakini kwa jirani hapa. Hey, jamani. Sasa mkisema kwamba mmeanza hapa mkitengeneza kama mnamtetea mkandarasi.
Mkandarasi yuko hapa nadhani
Wewe mwakilishi wa mkandarasi, una mita kiasi gani na ziko wapi? Na hiki ni kituo cha afya.
Mita zote
Kituo cha afya ni pamoja na majengo na watumishi na nyumba za watumishi na nyumba za madaktari. Ndio kituo cha afya.
sawa.
Ehe.
Mita zote zipo store, na kwa kawaida kwamba sisi huwa tunaletewa listi ya wateja ambao wako tayari kuunganishiwa umeme waliolipia.
Waliolipia. Sasa wenye madaktari wanashindwa kulipia 27,000.
Mmelipia?
Hamjalipia? Waliolipia mikono juu. Hamjaambiwa. Hawajapewa maelekezo, hawezi kushindwa kulipia 27,000. Eh? Na huu mtindo wa kwa, unajua miradi hii tija yake ni wananchi kuunganishwa kwa mujibu wa wigo uliopo, wateja wa awali. Sasa wale wanaohitaji ambao hawamo kwenye wateja wa awali wanalalamika. Wale ambao wametajwa kwamba tutaanzia na nyinyi kutokana labda na bajeti iliyopo au unganishwe kwa wakati. Umeme tangu mwezi wa 3. Mazungumzo gani ana iwe na isiyokamilika? Nyumba hizo wamewakabidhi, kituo cha afya kinatumika, mpango ungeshakamilika, nguzo zingeshafika. Mkandarasi kuanzia kesho uanze kazi. Ole wako usipoanza. Mheshimiwa utaniambia.
Sawa mheshimiwa.
Na bado unakaimu na mwenyewe mkuu akifika mkabidhi.
Kabisa kabisa.
Ndio kazi yake ya kwanza ya kuhakikisha ni au kwa Nsimbo simpanda yeye.
Nsimbo iko Mpanda.
Si ndio kwa huyo mheshimiwa mkuu wa wilaya mpya?
Ndio naimkabidhi
Mkabidhi kazi yake ya kwanza hii.
kabisa, nitamwambia.
Mkabidhi kabisa maelekezo tuliacha na kazi yake aisimamie hii.
Kabisa.
Au watumishi wapate umeme. Afya oye. Nazindua tu kwa sababu kituo cha afya na umeanza kuhifadhi sijui damu, nataka shughuli za upasuaji zifanyike, lakini vinginevyo kwa kuwa watu wamekosa hapa nisingezindua. Lakini kwa sababu ya kituo cha afya na umuhimu wake na kwa sababu ni maelekezo ya serikali kwamba kujielekeza kwenye taasisi za umma, ndio maana niko tayari kuashiria kwamba hapa umeme umefika.
wamesikia.
Na tunamuona wote watuthibitishie na damu wanahifadhi.
Nimekosa.
Haya, unawaka. Haya. Haya. Tunaona kazi iendelee kwa kasi. Kandarasi uliwekwa ndani, mimi sitaki kukuweka ndani tena. Lakini kibidi haina namna. Kwani nafanya hivyo? Sasa kaya 100 nao wameunganisha tu watu hapa tu nyumba moja tu ya mganga. Wakati mnajua hapa mtakuja wenyewe hapa katika kazi zenu si mtapata huduma hapa. Sasa mtapigwa saa ngapi daktari apite poli kwa poli giza anakuja hapa? Au kwa sababu amuumwe. Kesho nataka kazi ianze. Haya, asanteni.